Karibu mtazamaji. Rais William Ruto ametangaza Agosti 27 kuwa siku ya katiba itakayoadhimishwa kila mwaka kwa heshima ya katiba ya mwaka 2010. Katika tangazo kutoka Ikulu, rais alisema siku hiyo itaadhimisha kile alichokiita wakati wa kihistoria ambapo Wakenya walikumbatia enzi mpya ya kikatiba, ugatuzi, uongozi unaowahusisha wananchi na ulinzi wa haki za msingi na uhuru. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a, rais anayesherehekea miaka 15 ya katiba hii ndiye pia aliyepinga vikali kuzaliwa kwake na sasa anakabiliwa na lawama za kuivunja katiba hiyo hiyo anayoisifu.
Kupitia gazeti rasmi la serikali, rais alifafanua kwamba siku ya katiba haitakuwa likizo ya kitaifa bali siku ya kazi itakayoshuhudia shughuli za uraia, mjadala ya umma na midahalo ya elimu ndani ya Kenya na pia katika balozi zake za kigeni, zikilenga utawala bora, utawala wa sheria na maadili ya kikatiba. Kadri taifa linavyojiandaa kusherehekea miaka 15 tangu kuzinduliwa kwa katiba ya mwaka 2010, mmoja wa wapinzani wakubwa zaidi wakati huo alikuwa William Ruto, aliyekuwa waziri akizunguka nchi akionya kuwa katiba mpya ingeathiri mustakabali wa Kenya.
Watu wa Matete mnasema nini? Na Malava hapa jirani.
Miaka 15 baadaye, kejeli ni kubwa. Sasa akiwa rais, Ruto ndiye anayeongoza taifa kusherehekea waraka ule ule alioupinga,
Mambo yaliyo katika katiba hii ni mambo ya kumwekelea mtu mmoja rais, eti awe ndiye mwenye mamlaka yote, hata mamlaka Mungu hana.
akiutaja kama nguzo ya demokrasia ya Kenya.
To operate outside the law is actually condoning impunity.
Lakini wakosoaji wanasema mabadiliko haya msimamo ya kutia shaka. Mashirika ya kiraia yanamtuhumu kudhoofisha uhuru wa mahakama kupitia mashambulizi dhidi ya majaji na kuchelewesha ufadhili wa mahakama. Wengine wanaashiria sheria tata za ushuru zilizopitishwa bungeni kwa haraka bila ushirikishwaji wa umma. Aidha, kuna rekodi inayoongezeka ya uvunjaji wa haki za binadamu, kutoka ukatili wa polisi wakati wa maandamano hadi madai ya mauaji ya kiholela.
When you declare August 27th a day to celebrate the Constitution, but you're in a position to actually do that and you're not doing it, for us, it's a form of hypocrisy.
Kwa Wakenya wengi kitendawili ni dhahiri. Vipi rais ambaye aliwahi kupinga katiba hii na ambaye sasa anahutumia kuivunja ndiye aongoze sherehe zake?
Itakuwa ni nini? Itakuwa ni nini?
Kwa upande wake, Ruto anasisitiza kuwa ataendelea kushikilia utawala wa sheria. Lakini kwa upinzani na mashirika ya kiraia, hukumu ni bayana, maneno ya rais na vitendo vyake havilingani.
We find ourselves in a situation where the president is declaring August 27th a day to celebrate the Constitution when he's in a position to actually implement the Constitution, but he's actually doing the opposite.
Katika kusherehekea katiba ya mwaka 2010, Rais Ruto anaweza kuwa anajaribu kuandika upya nafasi yake katika historia. Lakini mtihani wa kweli si katika hotuba au kumbukumbu za miaka, ni katika kuishi kwa ruwaza ya katiba, jambo ambalo wengi wanasema bado ndilo pengo kubwa zaidi la Ruto. Grace Ng'ang'a, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, kwa nadharia bunge ni nyumba